Aya 6 sura ya 12 aya 20. Uislamu duniani kauleta nani? Soma.
12:20 inasema, unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Naam. Ndio. Ndio.
Aliyekuja nayo Nabii Muhammad.
Nani? Wakristo, haleluya.
Amen.
Uislamu duniani umeanzishwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka wa 610 baada ya Kristo, siku ya Jumatatu usiku wa manane, na Muislamu wa kwanza duniani ni Bibi Hadija. Ushahidi Maisha Muhammad kurasa 18.
Maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 18 inasema, Bibi Khadija binti Khuwailid pamoja na watoto wake aliowazaa na Mtume walikuwa wadogo bado, hawajui ukafiri wala Uislamu, lakini alivyosilimu mama yao ndivyo kama amesilimu wao, kwani ameondokea juu ya Uislamu tu.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Mtume aliamrishwa kufundisha dini siku ya Jumatatu, na bibi huyo aliyesilimu siku hiyo hiyo akafanya ibada na Mtume usiku ule ule kabla ya mtu yoyote ulimwenguni.
Ndio. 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 Wakristo, haleluya.
Amen.
Bibi Hadija ndiyo Muislamu wa kwanza kumwamini Muhammad kabla ya mtu yoyote ulimwenguni. Ndio maana mwalimu akasema Adamu kwenye Qurani, Musa kwenye Qurani, Daudi, Ismaili, Isaka, hao wote ni fake. Original wamo katika Biblia. Mpaka Musa anaondoka duniani, mpaka Daudi anaondoka, mpaka Yesu anaondoka duniani, hakuna dini ya Kiislamu. Haipo. Uislamu leo hii kwa kalenda ya Kiislamu una miaka mingapi? Wote wale mashahidi wanatuambia Uislamu una miaka 1430 na kwa kalenda ya Kiislamu. Al-Hijra, Adamu haujui Uislamu, labda Adamu katika Qur'an. Wakristo naeleweka sieleweki?
Unaeleweka safi kabisa.
Alafu mwalimu wangu hakusema kila njia ni dini, amesema neno dini kwa Kiswahili maana yake njia. Njia ya kwenda wapi? Ukisoma the Greek Bible ina tafsiri kwamba Jesus is a way to the Father, njia ya kwenda kwa Baba ndiyo dini, sio njia ya kwenda Mpanda. Hiyo ni barabara, sio dini.
Basi Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke.
Rudia tena.
Basi Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke.
Muislamu wa mwanzo kabisa duniani ni mwanamke, Bibi Hadija. Huyo ndio Muislamu wa kwanza duniani. Kwa hiyo tuongee vitabu, hata vitabu viseme.
Ngoja.
Alafu akaja akapotosha watu kwenye Kiarabu, akasoma Biblia katika Injili ya Mathayo kwamba Yesu anasema jina langu jifunze kwangu, kwamba mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Pale kwa Kiarabu imetumika neno lingine, Muslim al-Qalbi, yani mnyenyekevu wa roho au wa moyo au wa nafsi. Lakini unyenyekevu kwa maana ya Uislamu unapatikana kwenye Qur'an sura ya 23 aya ya kwanza mpaka ya 6 inasema, kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Unyenyekevu kwa maana ya dini ya Uislamu kwa Kiarabu ni khashi'un. Kwa maana ya Yesu, kila ambaye ananyenyekea dini yake, iwe ya kweli iwe ya uongo, utasema Muislamu kwa vile mnyenyekevu wa Mungu wake au dini yake. Usimpachike Yesu Uislamu. Wakristo, haleluya.
Amina.
Hata Paulo anasema na yeye ni mnyenyekevu, na yeye ni Muislamu. Paulo ni mnyenyekevu, anamtii Yesu Kristo. Yohana 14:6.
Yohana 14:6.
Mwalimu alivyosema Ukristo ni njia au ni dini, alilenga dini au njia ya kwenda wapi? Sikia maneno haya.
Inasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio ila haleluya.
Amina.
Ifikia hatua mtuambie ukweli. Wakristo tunataka tujue kama kweli Adamu alikuwa Muislamu, Uislamu wa Adamu ulikuwaje? Aliswali swala ngapi? Je, alifunga Ramadhani?
Ili awe Muislamu. Tupeni haya. Yesu kafunga siku 40, nyie mnafunga siku 30, mnafanana na Yesu? Na Waislamu kwa msingi wake hamfungi, ila mna change timetable ya kula. Badala ya kula mchana mnakula usiku, kwa sababu tunatangaza msikitini kwamba watukufu wa Waislamu, leo mwisho wa kula daku ni saa 11 dakika 59. Sasa si asubuhi hiyo kweli, saa 11 na dakika 59 ule ubwabwa, chai, maharage, una njaa mchana we, si unapiga mlayo tu siku nzima umeshiba. Wakristo, haleluya.
Amina.
Jambo lingine ambalo la kuzingatia, sisi kama wanadini tunapofundisha vitabu tufundishe vitabu kwa usahihi wake. Unaposema watu wote walikuwa wa dini moja ya Uislamu, unapingana na Qur'an. Hebu soma 22:67.
22:67 ndani ya Qur'an, sura ya 22 aya ya 67
Kama Adamu alikuwa Muislamu, Adamu wenu wako kwenye Qur'an, aliyepotea njia kidogo.
inasema 22:67, kila umma tumeujalia kawaida ya kuwa na ibada wanazozishika.
Ndio kila umma nini? Kila umma una ibada zake na njia zake. Kila umma, kuna umma wa Musa, umma wa Daudi, umma wa Yesu na umma wa Muhammad. Kila umma una mambo yake. 907 Qur'an.
Inasema na wako wanafiki wengine waliojenga misikiti na kuleta udhia na kutia nguvu ukafiri.
Ndio ya kufanyaje na nini? Wanaojenga misikiti watu gani?
Waislamu.
Kwa haya mambo tuwe makini. Tunawapenda sana Waislamu kwa sababu ni binadamu wenzetu, lakini katika mambo ya imani lazima tuambiane kweli. Malizia katika Petro wa kwanza 1:10. Time imekwisha. Wakristo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Tukutane muda wa maswali.
Habibu Othman Mazinge.
Kijana, unajua mwanafunzi yoyote anapokuwa amefaulu lazima mpe pongezi. Kijana akasema Musa alikula Pasaka, anawafahamisha Wakristo kumbe Pasaka sio kufa Yesu, kwa sababu hata wakati wa Musa alikula Pasaka. Sasa swali linakuja kwake, kama Musa alikula Pasaka, alikufa nani na Yesu hajazaliwa? Hiyo ya kwanza. Ya pili, kuna kijana mmoja akasema huyu Ibrahimu huyu sio yule, huyo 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 mnayemwamini nyinyi ndio Muislamu. 14:39 Qur'an.
14:39
Tunajenga hoja kwa watu waliokwenda shule, hasa Mpanda. 14:39.
inasema, namshukuru Mwenyezi Mungu
Naam, Ibrahimu anasema namshukuru Mwenyezi Mungu
aliyenipa juu ya uzee wangu
alionipa juu ya uzee wangu
watoto wawili hawa,
watoto wawili hawa na nani?
Ismaili na Ishaqo.
Kumbe huyo Ibrahimu ndio mwenye watoto wawili, Ismaili na Isihaka. Huyu nyinyi mnasema feki. Sasa swali nauliza, huyo Ibrahimu wenu watoto wake walikuwa nani na nani?
Hii tunazungumza hivi dini ya manabii kati ya Uislamu na Ukristo. Kimsingi ni kwamba mwalimu amejaribu kwenye Qur'an ni mwingine na Ibrahimu wa kwenye Biblia ni mwingine. Mwalimu ametoa aya. Kimsingi ni kwamba anahitaji kuweza kujua Ibrahimu huyo ambaye yupo katika upande wa pili huko, naye pia dini yake ni dini gani, na je ana watoto wake ni kina nani, ili tujue ndio huyu huyu au sio huyu huyu aliyezungumziwa kwamba ni Muislamu. Nafikiri nimeeleweka mwalimu. Mwenyekiti mwenza.
Tumekupata. Wakristo, tumsifu Yesu Kristo.
Kristo na Waislamu. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana.
Haleluya.
Amen.
Nitatoa maelezo ya kina kuhusu hilo neno lenyewe dini na historia yake katika ulimwengu wa leo. Lakini kwanza nijibu hoja. Musa alikula Pasaka, na mnasema Wakristo Pasaka ni kufa kwa Yesu. Wakati Musa anakula Pasaka alikufa nani? Swali la msingi ungehoji, kwa nini Musa alikula Pasaka? Tungekufundisha. Musa alikula Pasaka ili kukumbuka namna alivyotolewa utumwani Misri na kuingia katika nchi ya ahadi. Ndio maana akaambiwa ale Pasaka, achinje kondoo kila mwaka. Sisi Wakristo tunakula Pasaka kwa sababu Yesu Kristo ametukomboa sisi, sio kutoka Misri, bali ametukomboa kutoka kwenye dhambi. Na maana kila mwaka tunaadhimisha kifo cha Yesu Kristo. Yeye Kristo ndiye Pasaka wetu. Ushahidi wa Korinto wa kwanza 5:7.
Inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyokutiwa chachu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Ndio. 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 Nani? Haleluya.
Amen.
Wayahudi Pasaka wao alikuwa ni kondoo wa kweli wa kufugwa. Sisi Pasaka wetu ni Yesu Kristo.
Kristo.
Hafi kila mwaka, bali tunaadhimisha kifo chake kila mwaka.
Mwaka
Nijibu swali la msingi. Kama Ibrahimu wa Biblia sio hiyo ya kwenye Korani. Korani inatamka Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, Ismaili na Isaka. Biblia inasemaje? Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Majina yao ni yapi? Kama sio wawili, basi Ibrahimu kwenye Biblia na Korani ni mmoja na wote ni Waislamu. Lakini kama Ibrahimu kwenye Biblia alikuwa na watoto 8 au mmoja, basi hawa ni watu wawili tofauti.
tofauti.
25:1 Mwanzo.
Inasema Ibrahimu alioa mke mwingine.
Naomba uwanja mzima tusaidiane kuhesabu wakati watoto hawa watakapotajwa. Twende.
Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake Ketura, akamzalia Zimrani, Yokshani, Medani, Midiani, Ishibaki, Sua, Yosani.
Ndio. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isaka, Ismaili. Wakristo, haleluya.
Ake.
Ibrahimu kabla mkewe Sara hajafa alikuwa na watoto wawili, Isaka na Ismaili. Baada ya Sara kufa, Ibrahimu akaoa mke mwingine akamzalia watoto 6. Warudie tena, wa kwanza
Wa kwanza Zimrani,
wewe sema jina alafu umati utasema wa kwanza we.
Zimrani, Yokshani, Medani, Midiani, Ishbaki, Sua.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Ukiongeza Isaka, Ismaili, Ibrahimu wetu na wao wanafanana.
Wanane. Hawafanani.
Mmoja original, mmoja mchina. Haleluya.
Amen.
Petro wa kwanza 1:10.
Petro wa kwanza sura ya kwanza 10 inasema, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikieni ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Na ndio. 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 Aliyekuwa manabii wote waliongozwa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, kuanzia Ibrahimu, Adamu, Musa, Nuhu, manabii wote Yesu Kristo ndiye aliyewaongoza.
Kristo.
Katika ishu ya dini, dini kama dini, dini kubwa duniani ziko tatu: dini ya Kiyahudi, dini ya Kikristo na dini ya Uislamu. Ndio dini kubwa tatu. Manabii wote katika dini ya Kiyahudi wote waliongozwa na Yesu Kristo, na Wakristo wote tunaongozwa na Yesu Kristo. Unaponiambia Ibrahimu Aliishi kabla ya dini ya Kiyahudi, kabla ya dini ya Kiislamu, kabla ya dini ya Kikristo. Kwa hiyo Ibrahimu yeye ndiye amezaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12. Muda umekwisha, mtarudi.
Haya, tumsifu Yesu Kristo.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua bwana, unapomfundisha mwanafunzi akakuelewa, lazima umsapoti. Amesema wale watoto sita, akamtia Ismaili na Isihaka, akathibitisha kweli. Mimi nilikuwa sijui saba, akasema umesahau saba, akiwa na maana gani? Galatia 4:21. Wewe usimpinge Mtume Paulo.
4:21 Galatia inasema,
Angalieni nyote mtume wenu, sikilizeni mtume wenu na huyu mwalimu hapo, mpime nani mkweli. Soma.
Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Naam. Je,
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili.
Paulo anasema wawili. Sasa pimeni Ndimbo wa nane, mtume wenu Paulo, muone nani mkweli, Paulo au huyo Ndimbo? Huyo saba au saba wa kwake. Paulo anasema wawili.
tumalize.
Aha, usimalize. Ndimbo akasema pale, na nyinyi mlikuwa mnahesabu sita, saba. Paulo anasema huku wawili. Waislamu takbiri. 11:29 Mathayo
11:29 Mathayo.
inasemaje?
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Safi safi. Basi watu wote wanampenda Yesu wanatakiwa wajifunze kwa Yesu. Swali ni aya gani kwenye Biblia Yesu kaingia kanisani ili awe Mkristo?
Kimsingi ninavyojua mimi kwamba swali la nyongeza huwa linatokana na majibu ya msingi ambayo mtu amekuwa ameyajibu. Sasa labda pengine mwenzangu wewe unapoliona swali hili la pili limekuja la nyongeza, liko katika mfumo ule na linajibika au liko kidogo nje ya swali la msingi ili tuingie katika utaratibu mwingine?
Nishukuru kwa swali lako la kuniuliza mimi kama mwenyekiti. Nilifikiri kuna eneo mada inayosema asili ya Ukristo na ibada zake wa Kristo, lakini kama swali lilikuwa linakuja huko,
Lakini kwa heshima na taadhima
ya ndugu yangu kipenzi cha Waislamu Mazinge, ningeomba mwenyekiti mwenza, kama ikiwezekana, hebu tulipokee na wewe ulikubali tu kama ni swali.
Kimsingi ni kwamba tunapokuwa tumeuliza swali likawa limetoka pengine, hilo tutalikata.
Ndio.
Tunaomba swali kutoka kwenu. Mazinge ameishiwa swali.
Haya, ubarikiwe. Asante sana.
Piga makofi kwa Yesu glory. Walimu wa Kiislamu walivyosimama wakatufundisha wakasema ya kwamba manabii wote walikuwa ni dini ya Kiislamu. Aliposimama mwalimu upande wa Wakristo akafundisha kabisa na akasema ya kwamba manabii wote walitembea na Yesu Kristo, kwamba Roho wa Kristo ndiye aliyovuvia manabii wote. Kwa hiyo manabii wote kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, wote walikuwa Wakristo wakiongozwa na Roho ya Kristo. Sasa basi, ili Kinaitwaje? Nuhu kitabu chake kilikuwa kinaitwaje? Asante.
Wewe mama.
Asante sana. Waislamu takbir. Takbir. Dadangu kauliza swali moja zuri sana, swali zuri kabisa tena la nguvu, bila kupoteza muda tunahitaji kuweza kupata majibu. Sisi tumesema Nuhu Muislamu, Ibrahim Muislamu, kitabu chake Ibrahim kinaitwaje? Huyu Nuhu kinaitwaje? Ili tuweze kujua mwongozo wao waliokuwa wanaongozea katika Uislamu. Saidi Juma Kinyogoli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Ndugu zangu Waislamu, tuna swali la dada hapa Teresia. Anasema kama manabii wote walikuwa Waislamu, kitabu cha Musa, kitabu cha Yesu, kitabu cha Ibrahim na Nuhu vinaitwaje? Labda nataka nikupe faida sehemu moja. Vitabu vimeletwa duniani vilikuwa na sababu. Manabii wameletwa duniani walikuwa na sababu. Kwa sababu gani? Katika Uislamu tunaamini vitabu vipo vingi sana, lakini vitabu mahsusi kwa manabii kama mwongozo mkubwa kwa watu ni vinne. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 3 aya 3. Sasa nifundishe kwa dakika 5, umakini wako unauhitaji sana katika kuelewa ninayozungumza.
3:3 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Amekuteremshia kitabu kwa haki
Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad ameteremshiwa kitabu kwa haki
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
kinachosadikisha aliyokuwa kabla yake,
na aliteremsha Taurati
na aliteremsha Taurati na Injili.
na Injili.
Kwa hiyo kwanza iliteremshwa Taurati, akaja Daudi akapewa Zaburi, akaja Isa au Yesu akapewa Injili, Muhammad akapewa Qur'an. Maelezo haya nitakuja kuonesha katika sura ya 5 aya 48, lakini naomba nitangulize ufafanuzi ufuatao. Adam akiwa duniani alikuwa yeye na mke wake Hawa. Ujumbe wake ulifika kwa watu wake, alifunuliwa na Mungu aliyotakiwa kuwaonya watu wake. Ulimwengu umeendelea. Alipokuja Nuhu alifunuliwa katika surati Nuhu aya ya kwanza, ujumbe umefika, lakini Mungu akaona kuna ulazima wa kuwafundisha watu sheria, kwa sababu Ukristo unakubali kabla ya Torati watu walikuwa hawaishi kwa sheria. Ikaja Torati ndiyo sheria, iliteremshwa Torati kwa Nabii Musa. Torati kazi yake kubwa ni moja, kwa sababu wakati wa Adam hakukuwa na kitabu cha kueleza habari zote, wakati wa Nuhu pia, wakati wa Ibrahimu pia. Watu wakaanza kupata habari za Torati, katika Torati wakaanza kupata habari za kuumba ulimwengu mpaka wakati wa Musa. Ndio maana kuna Mwanzo, kuna Kutoka, kuna Walawi, kuna Hesabu, kuna Kumbukumbu la Torati. Mwanzo katika habari za uumbaji, Kutoka safari ya Misri na Kanaani, alafu Hesabu inafahamika kwa takwimu za wana wa Israeli. Walawi kitabu cha sheria kwa maana ya ukoo unaotoka wanasheria makuhani, alafu Kumbukumbu la Torati kumbukumbu la zile sheria. Kwa hiyo tumepata kitabu ambacho kinatueleza kutoka wakati wa Adamu mpaka wakati wa Musa. Baada ya Musa, Torati ikawa ndio muhimili, manabii wote walikuwa wakifuata Torati mpaka alipokuja Daudi akaja na Zaburi, lakini Zaburi haikuwa na sheria, amri na hukumu, ilikuwa na habari njema. Kwa hata Daudi pia aliishi chini ya Torati kwa maana ya sheria. Baada ya miaka mingi ikaja Injili kwa Yesu, haikuwa na amri, sheria na hukumu. Injili maana yake ni habari njema. Pia Yesu alikuwa chini ya Torati, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema Torati na manabii vilikuwako. Hata Yohana katika 5:13 Mathayo anasema mbingu na nchi zitaondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Baada ya kuondoka vitabu hivyo, ndio Mungu akaleta Qur'ani, kwa sababu
Vitabu hivi vitatu watu walitia mikono, waliondoa mazuri wakaweka maovu. Mungu akaleta Qurani yenye amri, sheria na hukumu kwa ajili ya kusadikisha vile vilivyotangulia. 5:48 Qurani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Imeletwa Qurani kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Inasadikisha, kusadikisha maana yake ni kukubalisha, kuwashawishi watu wavikubali vitabu vilivyokuwa kabla.
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
Na anahukumia kwamba haya yameharibiwa.
au ndiyo yaliyosalimika.
Kwa hiyo hii ndiyo kazi ya Qurani. Kimsingi Nuhu hakuwa na kitabu kwa maana ya kitabu kama chenye sheria, amri na hukumu. Alikuwa na vitu vinaitwa suhufi, yani vitabu vidogo vya mwongozo kwa wenyewe. Ibrahimu pia ukisoma 87:18, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Walikuwa na vitabu vya wenyewe vinaitwa kwa majina yao, kitabu cha Ibrahim, cha Musa. Lakini vitabu mwongozo ni vinne na vilikuja kwa sababu ya kazi maalum kwa wanadamu. Wakati namalizia muda wangu hapa, pameelezwa kwamba Pasaka ni Yesu. Musa aliposherehekea Pasaka tuliona Mungu kawaambia. Muda umekwisha. Asalamu alaykum.
Haya, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyekiti mwenza, nafikiri majibu ndio hayo, tunasubiria swali la nyongeza.
7:18.
Qurani 87:18 inasema, hakika haya mnaambiwa humu katika Qurani yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahima na Musa na wengineo.
Ndio vitabu vya Ibrahim na Musa na wengineo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi nimesimama hapa nikauliza swali nikasema, Waislamu wamesema kwamba Nuhu alikuwa Muislamu, Ibrahim alikuwa Muislamu. Nikauliza swali, kama Nuhu alikuwa Muislamu, je, kitabu chake kinaitwaje au kilikuwa kinaitwaje? Alafu nikasema Ibrahim kama alikuwa Muislamu, kitabu cha Ibrahim kinaitwaje? Wakristo tunajua kwamba Torati ni ya Musa, Zaburi ni ya Daudi, Injili ya Yesu Kristo, na vitabu vyote hivi ni vya Wakristo. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa aje hapa mwalimu atuambie hicho kitabu cha Nuhu, huyo Nuhu aliyekuwa Muislamu, kitabu chake kilikuwa kinaitwaje? Alafu Ibrahimu alikuwa Muislamu, kitabu chake kilikuwa kinaitwaje? Ndio maana kila siku tunawaambia Waislamu kwenye sura ile sura Fatiha aya 6 anasema ihdina sirata almustaqim. Tumeambiwa kwamba ihdina sirata almustaqim maana yake tuongoze njia iliyonyooka. Sasa Waislamu kila siku anasema ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, tuongoze dini iliyonyooka. Je, hiyo dini mnayotafuta, hiyo njia ya manabii ni ipi? Kama sio Yesu Kristo anayesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ndio maana walimu wametufundisha hapa wakasema Yesu ndiye njia, ndiye dini ya manabii, ndiye anayezungumza na manabii. Mje hapa mtuambie kitabu cha Nuhu kilikuwa kinaitwaje na hicho kitabu cha Ibrahim kilikuwa kinaitwaje? Asante, nataka majibu.
Haya, dada yetu amerudi tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafunzi kawaida wanakuwa tofauti, na pia mwalimu kama mwalimu napata nafasi ya kuelewesha mara pili, inabidi nijifunze pia kutoka kwa mwanafunzi na uwezo wake wa kunielewa haraka. Dadangu, kuna kitu kimoja nimekizungumza chepesi sana, na pia katika Kiswahili nilichotumia kila kitu nilichohitaji nimekidhihirisha. Nilikwambia hawa manabii wengine vitabu vyao havikuwa rasmi kwa ajili ya umma, ulikuwa mwongozo wao kwa ajili ya wafuasi wao, vikiitwa kwa majina yao. Kama ungenielewa usingepata tabu. Lakini uzuri wa bahati, pamoja haukutaka kudhihirisha kuwa unaelewa, matamko yalikuja kudhihirisha kuelewa kwako katika kile nilichokizungumza. Ukarudia 87:18, Mwenyezi Mungu anasema haya mnayoambiwa katika Qur'ani yamo katika vitabu vya manabii waliotangulia, vitabu vya Ibrahim na Musa na wengineo. Akili yako na akili zangu zinakubali. Ibrahim tunamjua, Musa tunamjua, wengineo kina nani? Ndio hao ambao hakukuwa na ulazima wa kutaja majina yao, lakini ni katika wengineo na manabii kuna Nuhu, kuna nani na nani waliokuwa ukiwahitaji. Kwa hivyo unaposikia vitabu vya manabii nikwambia vimeitwa kwa majina yao, Mimi nafungamanishwa na maelezo ya vitabu. Hebu nisomee 13:21 Nyakati wa Pili,
13:21 Nyakati ya Pili nasema,
alafu uje wewe unisaidie katika hili.
ila Abiya akapata nguvu, akaoa wake 14, akazaa wana 22 na binti 16.
Abiya akapata nguvu, akaoa wake 14, akazaa wana 22 na binti 16.
Na mambo ya Abiya yaliyosalia
Mambo yote ya Abiya yaliyosalia na njia zake Abiya na maneno yake Abiya.
na njia zake na maneno yake yameandikwa katika kitabu cha maelezo ya nabii.
Tena soma mbili, soma.
22 nasema, na mambo ya Abiya yaliyosalia na njia zake na maneno yake yameandikwa katika kitabu cha maelezo ya nabii Ido.
Naam. Ehe. Ndio. Njia zake, maneno yake. Unaona kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Nabii Ido. Ukisikia kitabu cha Nabii Ido, wewe usije tena ukauliza hapa kitabu cha Nabii Ido kinaitwaje? Utaambiwa kinaitwa kitabu cha Nabii Ido. Kwa kitabu cha Nuhu kinaitwa kitabu cha Nabii Nuhu. Kitabu cha Ibrahim kinaitwa kitabu cha Nabii Ibrahim. Lakini vile vitabu muongozo maalum kwa umma mmepewa majina maalum: Torati, Zaburi, Injili na Qur'an. Wewe usichoelewa kitu gani? Kwa hiyo shida yetu hapa, hawa manabii walikuwa dini gani? Mwalimu wako mwenyekiti sasa anafafanua swali lako, anasema Torati sio ya Waislamu, ya kina nani sasa? Anasema Injili sio ya Waislamu, ya kina nani sasa? Zaburi sio ya Waislamu, ya kina nani sasa? Ndio maana mmepewa dakika 20 nzima mdhihirishe au kina Daudi walikuwa dini gani. Hatujaona aya hata moja inayosema Daudi alikuwa Mkristo. Hatujaona aya hata moja inayosema Musa alikuwa Mkristo. Mwisho Damian akaja pale akamaliza dini kubwa tatu: Uislamu, Ukristo na Uyahudi. Manabii wa Kiyahudi ni kuanzia Yakobo mpaka Yohana, hao waliongozwa na Roho wa Kristo. Haya manabii wa wenye Ukristo wako wapi? Kama Yakobo mpaka Yohana walikuwa manabii wa Kiyahudi, na Damian katamka hapo, sisi tulikuwa tunamsikiliza. Anasema dini kubwa tatu, manabii wa Kiyahudi ni Yakobo mpaka Yohana, waliongozwa na Roho wa Kristo. Tunataka manabii waliokuwa wa Kristo, hao ni Wayahudi, na umesema dini ziko tatu, Uyahudi, Uislamu na Ukristo. Hao ni manabii kutoka katika dini ya Kiyahudi. Tunataka manabii wa Kikristo wako wapi? Hauwezi kupata, kwa sababu Wakristo wote duniani wanaamini Ukristo ameuanzisha Yesu na wanaitwa Wakristo kwa sababu ni wafuasi wa Kristo, wamesema pale. Sasa kama Ukristo ameuanzisha Yesu, maana yake Ukristo ulikuwepo baada ya Yesu kuwepo. Kabla ya Yesu kuwepo hakuwepo wa kuuanzisha Ukristo. Musa aliishi miaka mingi kabla ya Yesu, utamtia vipi katika Ukristo? Utamtafutia nafasi gani mpaka Musa uje umtangaze Mkristo? Kwa hivyo kimsingi manabii walikuwa hivyo. Na katika swala la Pasaka tunalolizungumza, tumeona katika Torati Musa na wana wa Israeli waliambiwa washerekee Pasaka. Wewe unapokuja kusema Pasaka ndio kondoo wako, ndio Yesu, basi uje na andiko. Yesu anasema kwamba subirini mimi nitakufa, nikishauawa pale msalabani, basi mtakula mwili wangu, mtakunywa damu yangu, hiyo ndio Pasaka yenu, acheni ile ya kina Musa. Lakini maneno yako tu mdomoni, ndugu yangu, hivi wewe na Biblia nani mwenye maarifa zaidi? Kwa tunataka hapo ushahidi, ndio maana tunazungumza ushahidi. Kwa ninachosema kwamba juu ya manabii hakuna nabii hata mmoja anayetoka nje ya Uislamu. Manabii wote walikuwa Waislamu. Mada yetu sisi leo tunashukuru sana. Shafi ametumia dakika 20 zimeonyesha ushindi wa ajabu. Hakumgusa Mkristo, hakumgusa mtu yoyote. Alitoa aya katika Qurani tu zikitaja Musa Muislamu, Daudi Muislamu, nani Muislamu. Na huo ndio ushindi wa leo. Asalamu alaykum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.